بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1444, katika silsila ya darasa za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulieleza katika kikao cha mwisho tulichokaa namna Makuraish walivyotumia njia ya kuwaadhibu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wengi wao walikuwa ni jamaa zao waliosilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na kwa kweli mtu aweza kujiuliza kuwa mbona pamoja na kuwa hawa masahaba waliifuata haki na kuikubali, lakini walipata mitihani sana katika kushikamana kwao na ile haki. Wanaovyuoni waeleza kuwa katika mitihani inayowapata Waislamu muna faida kubwa sana ndani yake. Miongoni mwa faida zinazopatikana, min ajli idhari sidqi as-sadiqin wa kadhibi al-kadhibin, ili kudhihirisha ukweli wa wale wa kweli na uongo wa wale waongo. Sababu lau kama watu wangewachwa kudai Uislamu na kuwa wampenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndimi zao tu, lastawa sadiq wal kadhib, ingelikuwa mkweli na muongo wako sawa. Sababu mkweli asema hivyo hivyo na muongo asema hivyo hivyo. Walakin alfitnata walibtila huma almizan alladhi yumayyizu as-sadiqa min al-kadhib. Lakini inapokuja fitna na mtihani, hizi ndio mizani ambazo mtu hujua huyu ni mkweli na huyu ni mwongo. Unapokuja mtihani, basi upambanua baina ya mkweli na mwongo. Na ndio maana utakuta katika asri ya al-Makki, yani ule wakati Mtume sallama alipokuwa Makka kabla ya hijra, hakukuwa na munafiki, hakukuwa na kitu chaitwa nifaq, kwa sababu wakati ule washirikina ndio walikuwa na nini, na nguvu, wakiwadhulumu Waislamu. Kulikuwa hakuna haja ya mtu kudhihirisha Uislamu kisha adhibiwe, ni kuwa tabakia huyu ni kafir mushrik na huyu ni muslim. Kwa ilikuwa mitihani ni mingi sana. Katika hali hii ya mitihani, wapo wale ambao ulidhihiri ukweli wao kikweli na kuzidi kuonekana ule ubora wao na mchango wao mkubwa katika hii dini. Na mmoja katika hao tutakaozungumzia ni As-Siddiq al-Akbar, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Abu Bakr as-Siddiq ambaye ni mbora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wahibul hurriyat wa muharrirul mustad'afina min almu'minin, yule aliyenunua uhuru wa ndugu zake radhiyallahu anhu wa ardhah, aliyewazawadia wale madhaifu katika waumini uhuru wao waliokuwa watumwa chini ya washirikina. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah alijulikana wema wake tangu wakati wa jahiliya. Kwa nini isiwe hivyo wakati rafiki yake wa karibu nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangu kabla ya utume wake wakiwa karibu hivi. Lam yanghamis fi ithmin fi jahiliyatihi, hakuingia katika maasi wakati wa jahiliya yake. Alikuwa akipendwa sana na jamaa zake na alikuwa na huruma tangu wakati wa jahiliya radhiyallahu anhu wa ardha. Anfaqa juz'an kabiran min malihi fi shira'i al-abid wa 'itqihim lillah. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alitoa sehemu kubwa sana katika mali yake kwa ajili ya kununua watumwa. Naomba kuanzia hapa njooni mkawa. Huyu walala sana. Hao watu kuanzia hapa sitaki kuona tena kuanzia leo laini hii. Watu waanze kuanzia hii laini ya redi kwenda hivi. Wanaokaa hapo wote walala tu. Njooni hapa mbele. Taala, nafasi mashallah nyingi. Pale kuna nafasi pia. Yalla. Walid, haya. Njooni. Taala taala. Nahisi kuanzia mwanzo wa darasa jamaa watalala. Na kweli kaini hivi. Hapo pazuri, si ndio? Lala. Tayeb. Kwa Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alitoa sehemu kubwa sana katika mali yake katika kununua watumwa, tena wale watumwa madhaifu. Si kuwa amnunua mtumwa mwenye nguvu zake ili amtumikie yeye, la, amnunua amwachilie huru, tena dhaifu. Pengine angelikuwa na nguvu zake angelikuwa akumbuka ile fadhila, kufa na kupona atasimama na yeye. Ni watu madhaifu ndio wanaowataka yeye, awanunua awachilie huru lillahi ta'ala. ومن هؤلاء الكرام الذين اعتقهم أبو بكر رضي الله عنه, katika watu watukufu ambao aliwaachilia huru Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, sahaba Bilal ibn Rabah al-Habashi radhiyallahu anhu arda. مر أبو بكر الصديق رضي الله عنه على أمية بن خلف لعنه الله. Siku moja Abu Bakr as-Siddiq alipita kwa huyu bwana Umayya ibn Khalaf. Huyo alikufa katika kufuru, tulimtaja huko nyuma. Wa huwa yu'adhibu Bilalan radhiyallahu anhu, na huyu bwana alikuwa akimwadhibu sana Bilal, sababu ndio mmiliki, akimwadhibu Bilal radhiyallahu anhu. فقال له أبو بكر ألا تتقي الله في هذا المسكين حتى متى؟ Wewe humchi Allah kwa huyu maskini, mpaka lini utakuwa muadhibu namna hii? Na wala utasema kuwa eti ukimwadhibu yarudi nyuma, harudi nyuma, yuko vile vile. Qala anta alladhi afsadtahu faanqidhhu mimma tara. Bwana akaichukulia fursa sema yote ni wewe, wewe ndio unayewaharibu hao watumwa.
Amuokoe kama ni kweli. Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu af'alu, nitafanya hivyo. Indi ghulamun ajladu minhu wa aqwa minna, na mtumwa pia ana nguvu zaidi kuliko yeye huyo. Ala dinika, tena yuko katika dini yako, mshirikina kama wewe. U'tikahu bihi, nitakupa yule, nipe mimi huyu. Qala Umayya qad qabiltu. Umayya pale pale akamwambia na mimi nishakubali, niletee huyo nikupe huyo. Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu huwa lak, basi ashakuwa ni wako. فأعطاه أبو بكر الصديق رضي الله عنه غلامه ذلك. أبو بكر الصديق akamchukua yule mtumwa wake akampa. Wa akhadha Bilal radhiyallahu anhu fa'ataqahu, kisha akamchukua Bilal akamwachilia huru. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika Sahih al-Bukhari qala, akiwa mweleza Abu Bakr asema Abu Bakr sayyiduna wa a'taqa sayyidana, yani Bilal. Abu Bakr Siddiq ni bwana wetu tukufu kwetu sisi, na akamwachilia huru pia bwana wetu mtukufu ambaye ni Bilal radhiyallahu anhu arda. Subhanallah, namna gani watu wakiutabikisha Uislamu kisawasawa. Kufikia Umar radhiyallahu anhu kumuita Bilal radhiyallahu anhu sayyiduna, kuwa huyu ni bwana wetu. Kutoka kuwa Bilal alikuwa nani? Ni mtumwa. Lakini tizama Uislamu ulivyomnyanyua radhiyallahu anhu arda. Kwa hivyo katika mchango mkubwa aliyoufanya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ni kuwa alitoa mali yake nyingi katika kuwakomboa watumwa wa Kiislamu waliokuwa wakiteswa na kuwaachilia huru. Miongoni mwa wale alioachilia huru Abu Fukaiha radhiyallahu anhu, ishtarahu wa a'taqahu. Abu Fukaiha radhiyallahu anhu pia alimnunua Abu Bakr as-Siddiq akamwachilia huru. Kadhalika Amir ibn Fuhaira radhiyallahu anhu ishtarahu wa a'taqahu liwajhi Allah, akamnunua Amir ibn Fuhaira kisha akamwachilia huru lillah. وقد شهد عامر بن فهيرة غزوة بدر وأحد. Na huyu sahaba alihudhuria vita vya Badr, vita vya Uhud, na akauawa katika tukio la Bi'r Mauna ambalo tutakuja kulizungumzia huko mbele insha Allah. Pale alipowatumiliza Mtume sallam al-Qurra, wale wasomi waende wakasomesha, kisha wakafanyiwa khiana wakauawa wote. Huyo alikuwa ni mmoja wao. Zinniratu radhiyallahu anha ishtaraha wa a'taqaha, huyo pia ni mtumwa mwanamke, akamnunua akamwachilia huru. Na wengi na wengi alikuwa akiwanunua radhiyallahu anhu kisha akiwaachilia huru. ولم يكن أبو بكر الصديق رضي الله عنه يقصد بعمله محمدة ولا جاها ولا دنيا. Na hakuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ayafanya yote haya kuwa ataka kusifiwa, la, ama ataka cheo, la, ama ataka dunia. Hana haja chochote katika mambo ya kidunia. Atoa mali kisawasawa na wala hana haja ya chochote katika dunia. Dunia haiko kabisa katika moyo wake. Wa inma kana yuridu wajha Allah ta'ala dhal jalali wal ikram, anachokitaka yeye ni uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, afanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
روى الحاكم في المستدرك بسند حسن عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما قال: قال أبو قحافة والد أبي بكر. أبو قحافة babake Abu Bakr siku moja alivyomuona mwanawe anunua sana wale watumwa akiwaachilia huru, akamwita akamwambia, ya bunayya inni araka tu'tiqu riqaban dhi'afan, mimi nakuona wewe kila mtumwa unayemwacha ni watumwa madhaifu. Falau annaka idh fa'alta ma fa'alta a'taqta rijalan juldan yamna'unaka wa yaqumuna dunaka, lau kama ungelikuwa watafuta watumwa wenye nguvu zao, sawa, waachilie huru, wanunue, waachilie huru, lakini wenye nguvu ambao watasimama na wewe siku utahitajia watu kukusaidia wako. Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakr akamwambia baba yake mzazi, ya abati inni inma uridu ma uridu lillahi azza wa jalla, ewe baba yangu, mimi hiki ninachokifanya sina haja na wale watumwa, ninachokitaka ni kuwa nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataja فأنزل الله تعالى فيه رضي الله عنه، والله سبحانه وتعالى أكترمش كهوس أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه، وسيجنبها الأتقى، na atauepuka na kuwa mbali kabisa na moto wa Jahannam yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sema huyu anayekusudiwa hapa wa kwanza nani? Ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye hutoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, na wala si kwa kuwa yupo yoyote aliyemfanyia wema ndiyo amlipa sasa, la, illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la, ila ni kutaka uso wa Mola wake aliye juu, ataka radhi za Mola wake aliye juu. Wala sawfa yarda, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa ahadi akasema wala sawfa yarda, na hakika atakuja kuridhika kwa yale malipo nitakayompa. Mimi namhakikishia ataridhika kwa yale malipo mimi nitakayompa. Huyu ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Kuna watu bwana akitoa ataka aone faida ya kidunia pale apata nini. Inshallah antoa kwa ajili ya msikiti taa, basi angalau asikilike anasema swala, anasikika msikitini, sio kwa sababu antoa taa msikitini. Watu walikuwa swali gizani, basi akatoa taa, basi angalau aonekane pia yuko pale msikitini, ana kilma. Asiposhauriwa akasirika. Sasa basi kitu kidogo kama hicho pia watoa pia balaa zote hizo. Kuna watu wamfanya mambo ya maana makubwa, habari hawana, hata waulizi. Lakini ni ile tarbia ambayo watu wamelelewa. Wengi katika watu leo wamelelewa katika tarbia za kimaslahi, maslahi ya kidunia sana. Na wewe waweza kushangaa hili, mimi sizungumzii hili kwa awamu tu, hata waweza kuliona kwa tulabi ilmu. Aweza kuwa afanya jambo ambalo ni mchango katika dini, lakini aangalia nitapata faida gani ya kidunia. Nisipoipata ile faida ya kidunia basi sifanyi. Haya wayafanya baadhi ya watu. Ukamwona kila kitu mtu anachokifanya akifunganisha kwa kuna faida gani ya kidunia dunia. Na hii ndiyo siri ya masahaba kuwa hii dini wameweza kuifikisha mbali sana, kuwa walihisi yale masulia waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuibeba dini ya Allah kuifikisha katika huu umma. Hebu wewe wafikiria, masahaba walijitolea kwa nafsi zao na mali zao, wakatoka wakaenda kuieneza hii dini. Ingelikuwa ni leo tungeweza sisi? Yani tuzungumze ule ukweli tu, eti tumpewa sisi ile dini tuifikishe.
Jamaa wakajitolea kwa mali zao wenyewe na nafsi zao wenyewe, wakatoka wakagura miji yao, wakaenda miji ya mbali mbali. Ndio utasikia sahaba fulani alikuwa ni mtu wa Madina, amezikwa Sham, Azerbaijan, si wapi huko Iraq, Kufa, Basra. Kwa nini? Kwa sababu wakwenda kueneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakafika mpaka kule. Wanachokitaka ni akhira. Atoka mtu huko enda kupeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliishi kwa ajili ya dini ya Allah. Yani kitu cha kwanza kabisa kinachozunguka katika moyo wake na akili yake ni vipi nitaieneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ashaona ile neema Allah aliyompa ya kuifahamu dini ya Allah. Kule alikotoka katika jahilia, akaja katika Uislamu, akaiona nuru ya tauhid, akaona hii kuna jukumu la kuifikisha kwa wengine pia, na wao wakaneemika na neema kama hii. Kwa wao waliishi katika hali kama hii. Na mfano mzuri ni huu wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Na ndio maana katika sulhu al-Hudaybiyah, Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, ahadu akabir qaumihi, yani kwa ni mmoja katika wakubwa wa jamaa zake ambao kufaru Quraish walikuwa wakisema waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Sasa huyu anayekusudiwa hapa ni imma Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi ama al-Walid ibn al-Mughira ambaye atoka Makka. Huyu Urwa ibn Mas'ud baadaye alikuja kusilimu katika fathu Makka, lakini katika sulhu al-Hudaybiyah alikuwa bado yuko katika shirk na kufru. Katika wale ambao Makureish waliwatuma, na hii itakuja wakati wake kuzungumzia kwa kirefu, walituma watu wengi, mmoja ni huyu Urwa ibn Mas'ud, aende akazungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile mikataba ya Hudaybiyah. Akaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi sioni isipokuwa ni mfano tu wa watu wao wamekuzunguka kudanganya tu. Vita vikianza hapo watakukimbia wote hao. Awaambia nani? Masahaba. Abu Bakr as-Siddiq akamtukana tusi, siwezi kulitamka hapa. Sasa wale wanasema yule mkali sana alizungumza, Abu Bakar akamtukana matusi, uelewa? Akamtukana tusi kwa yale maneno machafu alizungumza kuwa masahaba watamkimbia Mtume sallam. Akamtukana kisha akamwambia, wewe ona hapa kuna mtu akikimbia hapa, jaribuni muone, hakuna mtu yakimbia hapa. Na yeye akaliona hili kwa namna masahaba wa Mtume sallam walivyokuwa wakimtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamtizama Abu Bakr as-Siddiq, pamoja na kuwa huyu bwana ni mtukufu kwao, ni mheshimiwa kwao, asema ama wallahi, mwambie Abu Bakr as-Siddiq, wallahi wewe, laula yadun laka kanat indi, lau kama si fadhila wewe umenifanyia mimi, lam ajzika biha, ambayo ile fadhila sijakulipa wewe, la ajabtuka, ningekujibu wewe. Mahalu shahid hapa, fahamu kitu kimoja, Abu Bakr Siddiq hajawafadhili maskini peke yake, bali mpaka matajiri na watu wanaoheshimiwa katika wakati ule pia amewafanyia fadhila. Ili utasawar Abu Bakr Siddiq ni mtu wa aina gani. Huyu bwana akiri, amwambia, lau kama kuwa wewe hukunifanyia mimi fadhila ambao sijakulipa ile fadhila. Subhanallah, watu kwenye jahiliya watambua fadhila za wale waliofanyia fadhila.
Kuna watu Waislamu wafanyie fadhila we, baadhi ya watu wafanyie fadhila kisha waje kumwona kufanyia uovu wewe hujaufikiria. Sasa vipi wewe Muislamu utashindwa na huyu mtu wa jahilia kabla ya kusilimu kwake? Yuko katika jahilia, akumbuka Abu Bakr as-Siddiq, wallahi lau kama si fadhila fulani wewe ulinifanyia mingi kujibu wewe, lakini siwezi kukujibu sababu na fadhila juu yangu. Aheshimu ile fadhila, kuona fadhila juu yangu siwezi kujibu. Na Abu Bakr as-Siddiq hapo shamtupia maneno makali sana. Fa idha kana Ibn Kathir asema fa idha kana hadha haluhu ma'a sadati al-arabi wa ru'asa'i al-qaba'ili fa kayfa biman adahum. Ikiwa hii ndiyo hali ya Abu Bakr as-Siddiq kuwafadhili mpaka wakubwa katika makabila mbalimbali, vipi walio chini yake? Kwa Abu Bakr as-Siddiq hivi ndivyo alivyochangia mchango mkubwa sana katika kuwanunua watumwa na kuachilia huru. Hii ni hali ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na mchango wake mkubwa. Lakini pia katika mambo ambayo yalitokea katika wakati huu wa udhaifu wa masahaba kabla ya Uislamu kuwa na nguvu, kuna suala ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilitamani sana, pamoja na kuwa mitihani ilikuwa ni mingi yanawapata masahaba, ile hamasa pia ya da'wa bado ilikuwepo. Sio kwa sababu basi naudhiwa, jamaa wanisema basi mimi sitaki tena bwana, sifanyi tena mikitu. Na udhaifu waliokuwa nao na adhabu wanazoadhibiwa, ile hamasa ya da'wa walikuwa nayo katika nyoyo zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani sana lau kama mtu aweza kujahirisha hii Qur'ani kwa Makuraish. Walikuwa masahaba hawana jur'a, hawawezi kuisoma hii Qur'an mbele ya Makuraish kwa kuogopea namna wanavyoadhibu watu. Wa awwalu man jahara bil Qur'ani bi Makkah ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wa kwanza aliyeidhihirisha Qur'an na kuijahirisha mbele za watu baada ya Mtume sallama kwa Makuraish ni sahaba ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhahu. Wa kana rajulan dha'ifan raqiqan, na Ibn Mas'ud alikuwa ni mtu dhaifu, amekonda hivi, mfupi, amekonda, hana nguvu. Ukimwangalia mwili wake ana nguvu. Walakinahu fil mizani yawm alqiyamati athqalu min jabal Uhud. Lakini kesho siku ya kiyama kwenye mizan, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mzito zaidi ya Jabal Uhud, silsila ya jibali zile za Uhud. Na hili ni pale Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardha alikuwa akitunda mswaki hivyo, panda katika mti wa mswaki atunda, na alikuwa miundi yake imekonda. Faja'alat ar-rihu takfa'uhu, ikawa upepo waje pelekwa na upepo. Sasa atakaofikirie wewe mtu amekonda kiasi gani, ukija upepo huyo arushwa rushwa hivi kama na bendera vile inavyopelekwa, arushwa rushwa. Sasa masahaba wakimtizama hivyo wakaanza kucheka. Wamcheka nani? Mas'ud apelekwa na upepo. Fadhahika alqaum faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, mimma tadhakun, mwacheka kitu gani? Qalu ya nabii Allah min diqqati saqai, mwangalie miundi yake imekonda kweli kweli bwana, mpaka pigwa na upepo bwana, ndio masahaba wacheka. Faqala sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi lahuma athqalu fil mizani min Uhud. Muona hii miundi yake, wallahi ni mizito zaidi katika mizani kuliko mlima Uhud. Sasa huyu Ibn Mas'ud huyu alikuwa min awaili man aslama, katika wale watu wa mwanzo waliosilimu. Yeye mwenyewe asema, laqad ra'aytuni sadisa sittatin ma 'ala al-ardi muslimun ghayruna, nakumbuka mimi ni mtu wa sita katika watu sita walikuwa Waislamu, hakuna Muislamu mwingine katika ardhi isipokuwa sisi watu sita.
Yani mimi nikiwa mmoja wao, watu sita radhiyallahu anhu arda. طيب، عروة بن الزبير رضي الله عنه يقول: كان أول من جهر بالقرآن بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة عبد الله بن مسعود. وكانز aliyejahirisha Quran baada ya Mtume sallam katika mji wa Makka ni Abdullah ibn Mas'ud. اجتمع يوما أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا, siku moja walikusanyika masahaba Mtume sallam wakiwa Makka wakasema, والله ما سمعت قريش هذا القرآن يجهر لها به قط، فمن رجل يسمعهم القرآن. Wazungumza sema, wallahi maQuraish hawajawahi kuisikia hii Quran, ni nani mwanamume aweza kusimama akawasikilizisha Quran? Faqala Abdullah ibn Mas'ud ana. Abdullah ibn Mas'ud hapo akasema mimi nitakwenda kusoma. Qalu inna nakhshahum alayka, e bwana sisi tukuogopea sana, wewe huwezi. Inma nuridu rajulan lahu ashiratun yamna'unahu min alqaumi in araduhu, sisi tunataka mtu ambaye ana jamaa zake, wakitaka kumpiga wale watu wake watamtetea. Wewe hauna jamaa hapa na wewe mwenyewe dhaifu. Qala da'uni fa inna Allah azza wa jalla sayamna'uni, niacheni mimi, Allah subhanahu wa ta'ala atanihifadhi, mimi nitasoma. Qala faghada ibn Mas'ud hatta ata al-maqama fi ad-duha. Mas'ud ilipofika wakati wa duha akaenda kwenye al-Kaaba pale nje. Wakati wa duha ndio watu wako pale wengi, watasikia wataona. Wa Quraish fi andiyatiha, Maqureish katika ile mikao yao pale karibu na al-Kaaba. Faqama inda al-maqam, kasimama katika ile maqam Ibrahim pale, kasimama katika maqam. Thumma qara bismillahir rahmanir rahim rafi'an sawtahu, kisha akaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim kwa sauti ya juu, na alikuwa na sauti nzuri sana radhiyallahu anhu warda. Ar-Rahman 'allama al-Quran, akaanza kusoma suratul Rahman. Qala thumma istaqbalaha yaqra'u fiha, kisha akaendelea sasa aisoma suratul Rahman. Maqureish wamsikia. Qala wata'ammaluhu faj'alu yaquluna ma yaqulu ibn ummi abd, wakawa wamsikiliza yule asema nini yule Ibn Ummi Abd, yani Ibn Mas'ud, yasema kitu gani yule? Qala thumma qalu innahu la yatlu ba'd ma jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu yasoma baadhi ya vile alivyokuja navyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqamu ilayhi, wakasimama kwenda kwa Ibn Mas'ud. Faja'alu yadribunahu fi wajhihi, wakawa wampiga kwenye uso wake ili asome Quran. Waja'ala yaqra'u hatta balagha ma shaa Allahu an yablugha, ikawa jamaa wampiga na yeye endelea kusoma mpaka pale alipofikia. Thumma ansarafa ila ashabihi, baada ya kutandikwa sana ikawa hawezi tena kusoma, akaondoka pale akaenda kwa jamaa zake, wale wenzake walikuwa wakubaliana lile jambo. Waqad atharu fi wajhihi, walikuwa wamempiga wamemuumiza kwenye uso wake. Faqalu lahu hadha alladhi khashina alayk, jamaa wakamwambia Ibn Mas'ud, sisi ilikuwa tukuogopea haya, ilikuwa tukikwambia usende, sababu ni hii. Faqala ma kana a'da'u Allahi ahwana alayya minhum al'an, sijawaona maadui wa Allah wakiwa madhaifu mbele yangu kama sasa. Kumbe ukiwasomea tu wawaka waruka ruka, tabu, fujo, kwa sababu kusomea Qur'an tu. Wala in shi'tum law ghadiyannahum bimithliha, mkitaka kesho narauka nao, nenda kusoma tena pale, waacheni wanipige, lakini nitakwenda kusoma. Qalu hasbuka faqad asma'tahum ma yakrahun, yatosha bwana, ushawasikilizisha kile wanachokichukia, hawapendi kusikia, achana nao. Kwa Ibn Mas'ud ndiye sahaba wa kwanza aliyedhihirisha Quran mbele ya Makuraish. Makuraish katika hali kama hii wakazidi Zaidi kuwaadhibu masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii natija yake itakuwa ni yenye kuwasukuma mpaka kuwapelekea katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasukuma katika kwenda kwenye hijra ya kwanza ya kuondoka Maka kwenda wapi? Habasha, ambayo itakuja karibuni biidhnillah taala. Lakini bado tuzungumzia suala la Makuraish kuzidi kuwaadhibu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashtaka ya masahaba wa Mtume sallam walioyapeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya ile dhiki wanaoipata kutokamana na Makuraish. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.